Kwanza kabla ya yote mdau, nikukumbushe mi ni Dastan Kahwili Story Killer. YouTube unapatikana kwa jina la Stories za Dastan, na TikTok unapatikana kwa jina la Dastan Kahwili. Ndio ukurasa mpya umetoka kufunguliwa nao, hauna muda mwingi. Wacha tuendelee na stori yetu. Mke wangu anatumia ndumba, sehemu ya pili. Osmunda aliongea akiwa ameshika mkono wa Frank mumewe. Mkono mwingine akashika kikopo cha ile dawa aliyotaka kumpaka mume wake sehemu yake ya haja. Hii ni dawa nyingine tofauti na ile ya mwanzo aliyokuwa ameitoa kwenye kichupa, ambayo muda huu alikuwa ameifunga na kuirudisha kwenye kibegi. Ah, sawa, nakuachia upake. Wewe ndo mtaalamu wa haya mambo, Frank aliongea huku anainama. Ile kueleweka haraka na mumewe ilitengeneza burudani kwenye moyo wa Osmunda mke wake. Akafurahi kuona anasikilizwa. Haraka akampaka dawa mume wake akiwa na tabasamu la furaha usoni. Mwanaume alivumilia kupakwa ile dawa bila kutaka kuuliza maswali. Zoezi lile lilivyotamatika, mkewe alimsogelea na kumkumbatia mume wake. Alikuwa na furaha. Furaha yake ilishindwa kujificha kwenye uso wake. Baada ya kumbatwa, alishikana vichwa na kila mmoja mkono wake kuchezea nywele za mwenzie chini shingoni. Wakasogeleana huku wanatazamana nyuso kwa tamaa ya kimahaba. Baada ya muda wakasogeza midomo na kubusiana. Umeridhika mke? Ndiyo, nimependa namna ulivyomtii kwangu, wala hujawa mbishi sana. Asante mume, kama siku zote utakuwa hivi, naahidi nitakuwa mwaminifu kwako maisha yangu yote, na nitakuwa mkweli kwa mambo yangu yote, wala sitasubutu kukudanganya, na mwili wangu utakuwa mali yako. Nitakupa penzi tamu muda wote utakao, mpaka mwenyewe utakinai. Da, asante mke wangu. Hiyo ndio kauli ya kishujaa ya muhanga aliyejitoa ili kulifia penzi la dhati. Nimependa, aliongea Frank huku anampapasa Osmunda aliye kifuani mwake. Kwa hiyo saizi tunaoga? Tutaoga, ila kabla kwanza nipe dawa zote mbili. Sawa. Baada ya maongezi hayo, Osmunda alichukua ile dawa. Alipochukua dawa akamkabidhi mume wake ili ampake, naye akampaka bila hiana. Baada ya kuoga, wale wawili walitoka na kwenda chumbani huku wanachombezana kwa maneno matamu ya kimahaba. Waliporudi tena kwenye kitanda baada ya kujipaka mafuta, Frank alionekana kumhitaji kimwili na mke wake. Basi akaomba hitaji lake. Osmunda baada ya kuombwa hakuwa na shida, akamlinzia mume wake kanga iliyokuwa imefungwa mwilini mwake muda huo, akaidondosha tena chini. Wakashambuliana kwa pupa kwenye ile michezo. Kisha Frank akambeba mkewe na kwenda kumlaza kwenye kitanda, naye akafuatia kwa juu. Tayari kashaonoa upanga kwa ajili ya kwenda kwenye uwanja wa mapambano. Ngoja kwanza mume, tulia tulia, kuna dawa inabidi tuipake kwa huyo mwanaume wako kabla hujampeleka shambani.
Mke wa Frank alimsisitiza mumewe aliyekuwa na hema kwa kasi, sura amekunja. Mbona mwanzo tulifanya hivi hivi na wala hakukuwa na shida? Aliuliza Frank huku anamtazama Osmunda aliyekuwa chini yake na vichwa vyao vipo karibu. Nisamehe, nilisahau kwa sababu nilikuwa na hamu na wewe, ila saizi ndo nimekumbuka. Akili ipo kawaida, si unajua tena mwenyewe. Cha kwanza huwa kina wazimu. Mke alitania. Oh, kwa hiyo ulichanganya? Ndiyo mme, sijui nikupe sifa gani kwenye sekta hiyo. Na wewe una ulimwengu wako. Haya, sasa ngoja niinuke nikaichukue. Hapana, usitoke mke, nataka nichukue kibegi cha dawa. Naelewa, wacha nishuke mwenyewe nakuletea hapo hapo. Unajua ukitoka hapa kitandani utanitoa kwenye mudi nilionayo saizi. Sawa, nashukuru mume wangu, ila nawe kwa kunipenda. Kama si wewe nimpende nani? Wewe ndio wangu wa ubani, nitakupa vyote, penzi, furaha na maisha. Frank alitania kuwa anainuka, akamchukulia mkewe kibegi kile cha dawa alichosema kuwa alipewa na bibi yake. Alipoleta Osmunda alitoa dawa nyingine na kumpaka kwenye nyeti. Baada ya kupakwa, ndio Frank akapewa tendo, tendo lililomwondolea chuki zote za kando mpaka akajihisi yupo kwenye sayari nyingine. Ni kweli kabla ya ndoa Frank alishawahi kushiriki ngono na wanawake kadhaa, ila kwa Osmunda alikuwa ni wa kipekee sana. Na ni kweli Frank ni mtu wa madawa, si mtu wa madawa, hata wazazi wake ni wa dini sana. Lakini siku ile hata mwenyewe alijishangaa namna alivyokubaliana na masuala yale kiwepesi bila shida. Tena anatoa ushirikiano kwenye kufanyiwa vitu vigeni ambavyo bila kuumiza kichwa alishajua vile ni vitendo vya kishirikina, ila akafurahia tu kwa sababu Osmunda ndio anayemfanyia hivyo vitu. Shangwe ndio jina la hoteli iliyowaweka Frank na Osmunda mkewe kwa muda wa wiki mbili nzima. Wakiwa huko hakuna aliyewapigia simu kuwasumbua, maana kila mtu alishajua kuwa huo ni wakati wao wanandoa wale kuifurahia. Baada ya zile wiki mbili kupita, Frank alitoka na mkewe kule Nsimi, mji ambao waliamua kuchagua wao ili kuifurahia ile fungate. Sasa ndo walirudi Nzombela kwenye mji wa nyumbani ambako ndio kuna chimbuko la ukoo wote wa Frenki. Pia hata walipojenga nyumba yao si nje na mji huo, ni pembezoni kidogo. Walipofika kwenye mji huo, breki yao ya kwanza ilikuwa ni kwa wazazi nyumbani, kwa maana ya wakwe wa Osmunda. Kwa mujibu wa Frenki, alisema kuwa aliwamisi, maana tokea alipowaacha ukumbini kwenye harusi hakuonana tena. Walipokelewa kwa furaha. Kulikuwa na mrundikano wa watu walikuwa wanawasubiri kwa hamu, akiwemo kaka zake wawili wa Frenki, Devota mdogo wake wa kike na wazazi wake. Pia mume huyu wa Devota mdogo wao alikuwepo, japo baada ya kumpokea Frenki na mkewe hakukawia, aliondoka. Wakiwa wamekaa nje pale uwanjani wanapiga stori za hapa na pale, Devota mdogo wake na Frenki alienda kufuata kindoo kwa ajili ya kuchota maji mtoni, na Osmunda mkewe Frenki aliinuka pia akafuatana. Unajua bwana, nyumba ya wazazi wa Frenki ina muonekano wa kawaida tu, ingawa ina umeme na TV Lakini bado kuna vitu vingi vilionekana kukosekana. Hata vilivyopo vilikuwa vimechakaa, hivyo vilihitaji mabadiliko. Maji ya bomba hawakuwa nayo, hivyo wao hulazimika kwenda kuchota kwenye maji bombani, bomba ya mtaa ambayo si mbali na ilipo nyumba yao. Acha takusumbua mgeni, Mama Frank alimgomea Osmunda aliyekuwa anataka kuambatana na Devota. Hapana, hapana mama, nipumzike kwa uchovu gani nilionao? Wakupumzika ni akina baba, si akina mama. Tuna muda wetu, ila sio sasa. Osmunda alijitetea kuwa anachukua kindoo kilichokuwa pale uwanjani. Akachukua kitenge ndani kwenye begi lake la nguo na kujifunika kwenye kiuno, hali iliyomfanya aonekane amekaa kimajukumu. Lakini mtoni ni mbali. Devota, angalia usije ukamtwisha mwenzako mimaji mingi. Mama, hizi kazi tushazoea sisi. Siwezi kudeka, sijazoea. Hata nikikaa bila kazi naona tabu sana. Hivyo ukisema unidekeze eti nisifanye kazi, hapo ndo utakuwa unanitesa. Haya mwanangu, si umeamua? Basi wewe umeshinda. Ah, nenda. Japo mimi nitaka upumzike. Upo muda wa kupumzika mama, lakini sio saizi. Walimaliza maongezi yao, Osmunda mke wa Frenki na mama mkwe wake. Bado mama mkwe alionekana kujali, ila Osmunda mwenyewe hakuonesha kujijali. Ndio kwanza walishikana mkono na wifi yake na kuongozana naye kwenda bombani. Frenki akiwa amekaa na wanaume wenzake kwenye viti, akiwemo babake, alijisikia furaha kuona namna mkewe alivyo mwepesi kwenye kujiongeza. Alikuwa anamtazama kiwizi namna anavyo kushuka mtoni na amejifunga kitenge, muonekano uliomfanya aonekane amekaa kienyeji sana, ingali alikuwa na uzuri wa kuvutia na amekaa kimjini. Baada ya kushuka mtoni kuchota maji kwa muda mchache tu ule, tayari ilionekana kuna mabadiliko. Osmunda na mdogo wake Frank walionekana kuzoeana sana, kila muda wakawa wote, hata kwenda dukani na kufuata mahitaji walikwenda pamoja. Jikoni pia waliingia wote wawili na kuandaa chakula cha familia. Hata mama Frank ilimbidi apumzike, maana kila kazi aliyofikiria kufanya tayari ilishakuwa imefanywa na wao. Alipofika muda wa jioni mahususi, chakula kiliandaliwa tena, kilipikwa vizuri mpaka baba Frank akatoa sifa. Alimsifu mkwe wake ambaye ni Osmunda, akasema Devota mdogo wake na Frank leo katembelea nyota ya Osmunda, ndio maana kaonekana kama naye amepika vizuri. Baada ya stori na kukesha sana, Frank na mkewe walipelekwa kwenye chumba chao cha kulala. Walitangulia kulala na kuacha baadhi wakikesha wanapiga stori za hapa na pale. Wao waliwahi, maana kesho asubuhi ilibidi watoke na kwenda nyumbani kwenye nyumba yao mpya waliojenga. Wakiwa chumbani kabla ya kulala, Osmunda bado amevaa kitenge mwilini, alionekana kukikagua kile chumba. Amesimama tu anatazama huku na kule, lakini Frank alikuwa ameshalala. Amelala, amejilaza, yuko macho, lakini anamtazama mke wake. Anamwona jinsi alivyokuwa amesogea, akachukua kibegi chake na kutoa dawa yenye asili ya maji maji iliyokuwa kwenye kichupa, akamiminia kwenye kiganja cha mkono wake, kisha akajipaka usoni na nyingine akaitia kiganjani na kuimwagia kwenye kila kona ya chumba. Halafu akafunua ile kanga na kujipaka kwenye makalio, kisha akausogelea mlango wa kile chumba na kuyasota makalio kwenye mlango. Mikono akajishikiza kwenye mafremu. Alipotoka hapo akakaa chini na kusota kwenye sakafu. Ni sakafu ile ambayo haikuwa imesakafiwa, ni ya vumbi. Alisota kwa kufuata pande kuu nne za dunia, na kwenye kila pande alisota mara mbili. Alipomaliza ndio akainuka na kupanda kitandani. Mumewe alikuwa kwenye kitanda akimwangalia mkewe anachofanya ndani ya nyumba yao. Lakini baada ya kupanda, kabla hajamalizia kupanda kabisa, Frank alimsitisha Osmunda. Je, Frank atamwambia nini mke wake? Na je, ataendelea kuvumilia na kukaa kimya bila kumwambia kutokana na hii tabia mpya aliyomwonyeshea? Basi usikose sehemu ijayo ya Mke Wangu Anatumia Ndumba. Ni story nzuri ambayo itakufunza na itakuburudisha pia. Nikukumbushe tena mdau, usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube Stori za Dastan. Pia soma, tazama story, like, comment na kushare. Asante na siku njema.